Rais wetu Magufuli usafiri aliangalia maili, nauli maili. Sasa alipokufa naona nauli zimerudi pale pale, ina maana maili zimeongezeka.
Kuna mamlaka zinazohusika na ubadilishaji wa nauli. Kwa hiyo kuna taasisi inaitwa LATRA. Yenyewe ndio hao wanaotaka kupandisha nauli, wakitaka kupandisha wanapeleka maombi huko. Wakipeleka wale huwa wanachukua maoni ya wananchi. Halafu ndio wanapanga nauli kwamba kwenda Kisinga itakuwa shilingi 10,000. Sijui nimesema hiyo, mimi nimesema sio kwamba ndio hiyo. Kwenda Ukwega itakuwa labda sijui 20,000 au 15,000. Hao LATRA ndio huwa wanapanga. Kwa hiyo sio kweli kwamba maili zimeongezeka. Mtu akifa maili haziwezi kuongezeka. Kwa hiyo zimebaki vile vile, ila inawezekana hizi mamlaka zinazopitisha zikawa zimepitisha ongezeko la nauli, kwa sababu pia kila mwaka gharama zinabadilika. Mafuta yanaongezeka bei wakati mwingine, na gharama za uendeshaji zinaongezeka. Kwa hiyo si ni mara chache bei za vitu kushuka, mara nyingi zinaongezeka, ila hazitakiwi ziongezeke sana. Na kuna tatizo lingine ambalo kuna watu wanaweza wakatoza nauli ambayo haipo kisheria. Kwa hiyo ni vizuri kujua nauli ya kwenda mahali fulani kisheria ni shilingi ngapi, ili mtu akikudai ambayo haipo kisheria uweze kumlalamikia au kulalamika kwa mamlaka. Kwa lazima ujue serikali imepanga nauli shilingi ngapi kwenda Isele, serikali imepanga nauli shilingi ngapi kwenda Kisinga, serikali imepanga nauli shilingi ngapi hadi Ukwega. Ukijua hizo inakusaidia hata ukipigwa unajua hapa napigwa. Unajua kuna kupigwa kwa kutaka na kuna kupigwa kwa kulazimisha. Kwa mfano, ukipanda basi lazima wafuate sheria. Ila ukiomba lifti kwa mtu hata akikutajia kubwa, kwanza hata kuomba lifti kwenyewe umeshavunja sheria, si ndio? Maana wewe unataka upande gari la abiria, si ndio? Sasa unakuta umeomba lifti, mtu amekuzidishia nauli, unalalamika. Wewe huna haki kwa sababu hiyo gari uliyopanda sio ya abiria. Na kwa hiyo tena kosa ni ya wote, wewe ambaye ni abiria na aliyekuchukua, kwa sababu kwani wewe magari ya abiria huyajui? Kwa hiyo ukipanda magari ambayo sio ya abiria, sheria huwa haiwezi kufanya kazi, kwa sababu wewe mwenyewe umeshavunja hiyo sheria. Na ukienda kule umeenda kujishtaki, kwa sababu haya, mimi nilipata tu lifti gari ya mtu. Wewe ulishawahi kusikia wapi gari za abiria zinajulikana? Kwa hiyo kuna hiyo, lakini mabasi ya abiria yana sheria zake na inabidi ziheshimiwe.
Nyanyaswa kwa mashemeji na mawifi, wanatupiga kampeni kweli, kutunyanyasa na kunyang'anya mali tulizonunua na marehemu. Je, waheshimiwa, tunaomba msaada au elimu ipite, au mtatusaidia vipi sisi wajane katika kunyanyasika huko?
Hapa mimi nafikiri kuna changamoto, mawifi na mashemeji wananyanyasa wajane. Sasa mawifi mko hapa? Mawifi mpo? Jamani, mawifi mpo? Sasa simseme tu. Mashemeji mpo? Wake si wako hapa hapa jamani. Siku hizi kuna sheria za mirathi ambazo zinatoa haki kwa usawa mzuri sana. Na kwa kweli mimi kwanza nitoe wito tu kwa ndugu zangu wote mlioko hapa. Watu wakishaoana wamekuwa familia. Kwa hiyo mmoja akifa sio kwamba vile vitu, mambo ya kizamani sana, kwamba vile vitu nakuwa vya kwenu. Mimi ushauri wangu kila mtu nyumbani kwake akazane kufanya kazi kwa bidii ili familia yake iwe na umiliki wa mali wa kutosha. Badala ya kukodolea mali ya marehemu, kama unajiridhisha utakuta unasimamia kwa haki. Na kwa hiyo kwanza ni wito kwamba ukitokea msiba, basi msiba iwe kulia, marehemu tumuhifadhi vizuri, na baada ya hapo tuwafanye wale watoto na wale wengine waomboleze, alafu baadaye watulie. Najua kuna msiba unatokea, ni mama badala ya kulia inabidi afanye kwanza kazi ya kuhamishahamisha vitu vikae vizuri, kwa sababu anajua mashemeji wakija pale na wakajua itakuwa tatizo. Yaani anajifuta machozi, anajifunga vizuri, alafu anahamisha kwanza. Akimaliza ndio anapiga kelele ui, kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo ili hiyo hofu itoke, sisi tunatakiwa tubadili tabia, tujue kwamba sasa hivi sheria sio kama miaka ya huko nyuma ambapo wanaume walikuwa wanafikiri wao ndio wanamiliki kila kitu. Alafu siku hizi na wanawake wana vitu kuliko hata wanaume. Sasa nyewe mnaweza mkafikiri sijui ndo kaka yenu kafa vilikuwa vyake.
Kumbe vya mwanamke huyo huyo ambaye bado yuko hai. Kwa hiyo haya ni vizuri kujifunza na tuendelee kuelimishana. Lakini mama, kuna msaada wa kisheria sehemu nyingi tu. Hayo mambo yakitokea, hata pale halmashauri kuna wanasheria, unaweza ukaenda ukaomba msaada. Lakini pia kuna vituo vya kisheria vingine viko huko mjini, unaenda unasaidiwa tu bure mpaka haki yako inapatikana, kwa sababu siku hizi haki inapatikana sehemu nyingi. Kwa hiyo ukipata changamoto kama hiyo, basi unawasiliana na mheshimiwa diwani, unamueleza, akishindwa kukusaidia hata kuelekeza sehemu ambapo msaada wa kisheria unaweza kupata. Ila tabia hiyo sio nzuri, na kwa kweli kama ipo basi tuendelee kujirekebisha. Na pia tunzeni maandishi vizuri. Maandishi ni pale kwa mfano mnapopeana mashamba. Hasa unajua anakuwepo tu kaka mkubwa, na hapa naona kuna wazee wazee ndio kaka wakubwa wako wengi tu hapa, wana wadogo zao. Lakini wao waliachiwa mashamba na baba zetu. Sasa yule kaka mkubwa anaanza kuwakatia wadogo zake, wewe itaishia pale na wewe itaishia, lakini yeye anabaki na kubwa. Sasa kafa yule kubwa lenyewe kabaki nalo yeye, alafu anataka kunyang'anya na lile. Kwa ili hiyo isitokee, hawa kaka zetu hawa wanatuandikia, na nyewe madogo msiwe mnazubaa. Kaka kakugawia kisha amekupa na karatasi, bwana nimekupa yote ya kwako, ili wewe ukifa au ikitokea chochote watoto wako wachukue, kwa sababu baadaye anasema mimi nilimwazima tu analima, sasa ameshakufa nachukua tena. Kwa hiyo yako mambo mengi yanayotokea. Jamani, haya yanatokea hayatokei? Sije nikawa najisemea hivi kumbe anatokeaga kule kwetu Kimara tu, hapa hayatokei. Ila mimi eneo langu hagusi mtu.